Kekun.
Lakini Mungu ametusimamisha tena.
Naa ore peebau enkata Enkai
Na wakati wa Mungu ikifika, na hakuna atakayepinga.
nemeeta oloibooyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naa enkata ena tena olong naishoo sinanu ena olong.
Na leo ni siku ambayo Mungu amemjalia.
Igila Enkai aisho maitashe sinanu torperere.
Amempatia hata nafasi asimame kwa madhabahu.
Aimina peno kikasi naake naa ontokitin naake napaashipaasha.
Amepotea kidogo angalau yesiai na vitu tofauti tofauti.
Kake ashe Enkai amu igila aisho yiok maigila atum ena olong.
Lakini asante kwa Mungu maana ametupatia siku ya leo na ametupatia siku njema.
Igila aisho yiok ai olong sidai. Nebaiki ore duake taata tele kekun nigero teshumata ajo nanu oitau ororei lena olong.
Na labda siku ya leo ilikuwa imenakiliwa ya kwamba yeye ndiye atahubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nekirrep enkarna Enkai, nekiship sii iltung'anak oishoo yiok ena nafasi, olairritak oishoo yiok ena nafasi,
Na tunamtukuza jina la Mungu na pia tunawashukuru watu waliotupa nafasi. Watu ambao wametupa nafasi hii.
kijoki ashe.
Tunasema asante.
Metamayiana intae Enkai oleng.
Mungu awabariki.
Metamayiana sii intae Enkai lelo oonoto taata engolon arashu ena olong metabau enewueji.
Mungu pia awabariki wale wamepata nguvu kufika leo hapa.
Etii ilaibooitie enchan,
Kuna wengi wamezuiliwa na mvua.
netii ake loibooitie nkoitoi ake nemifaa.
Kuna wengine wamezuiliwa na njia tofauti tofauti.
Amu ebaiki taa nikijo kibooyie yiok enchan,
Maana tunaweza sema mvua imetuzuia.
kake etii ake leme enchan naibooyie.
Lakini kuna wale ambao si mvua imewazuia.
Etii oshiake lemeponu oshiake ata metii enchan.
Kuna wale hata hawakuja hata kama haijanyesha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kake maimaki yiok ilomon supati
Lakini wacha tuseme mambo mazuri.
amu ina naa ipotokoki yiok.
Maana ndio tumeitiwa.
Ore taata tele kekun naa nikiimaki entoki naji enkata.
Siku ya leo tunataka kuzungumzia kitu kinaitwa wakati.
Nelotu enkata Enkai
Yaani wakati wa Mungu ikifika na hakuna atakayepinga.
nemeeta ake oloibooyo. Ore ake peejo Enkai iyie emayian nemetii olikae oibooyo.
Akisema atakubariki wewe, hakuna atakayepinga.
Ore ake peebau enkata Enkai nemetii olikae oibooyo.
Wakati wa Mungu ikifika, hakuna yeyote atakayepinga.
Mesese Yesu oleng.
Amen.
Nikibol ilomon supati lenkiroria Enkai.
Twende katika Biblia zetu.
Nikibolu embuku naji ene Luka
Wacha tufungue kitabu cha Luka
5 torkereri le 5.
5 mstari wa 5.
Arashu maiteru teledukuya kipuo abori ake.
Ama tuanze mlango wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nekinteru ake teledukuya.
Tuanze mstari wa kwanza.
Nayieu siyie oltung'ani oyiolo Kimasai esidai.
Na nataka mtu ambaye anajua lugha ya Kimasai vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisom naake tolkerereni obaya okuni.
Asome 1 mpaka 3.
Asoma katika jina la Yesu.
Soma katika jina la Yesu.
Mstari wa kwanza mpaka wa tano. Nejo te Kimasai, kulo tung'anak itera Yesu aipot metaa irkipaareta lenyena. Olduka ledukuya. Ore.
Yesu ainosaa.
Hii ni maneno ambayo Yesu alikuwa ananena.
Ore etii Yesu enkata e Galilaya arashu orkerenket le Galilaya
Yesu akiwa Galilaya alikuwa ananena.
egira alikioo, ninepu isinkirr Olaitoriani, ninepu Petro.
Aliwakuta watumishi wa Mungu. Alimkuta Simeoni.
Neeku eyieu apa nelang alo likae kekun.
Alikuwa anataka kuvuka kwenda ng'ambo nyingine.
Nejoki Petro, kamaa sena peu ino
Akamwambia Simoni, sasa hii chombo yako itaweza nivukisha?
kaidim aitalang'a? Neya Yesu.
Yesu ikamfukusha Yesu.
Neitalang.
Ikamfukuza.
Nedol ake Yesu ajo ore ele tung'ani kenyamal.
Yesu akaona huyu mtu ana tabu.
Amu ore ele tung'ani naa olarreshoni loosinkirr.
Maana huyu mtu alikuwa ni mvuvi.
Oltung'ani ogira apa aaku olarreshoni loosinkirr.
Mtu ambaye alikuwa anategemea uvuvi.
Ore ake peebau enkata Olaitoriani, meeta oloitaibooyo.
Wakati wa Mungu ilipofika, hakuna mtu atakayepinga.
Nejokini Petro, ng'ura siyie peno, ng'ura siyie peno, shomo endankae wueji, shomo siyie ele likae kung'u,
Petro akaambiwa, hebu songa kidogo. Enda kidogo. Enda pande ile ingine. Enda katika mlima ile.
entipik irreshet enkop atua enaiposha pee intau lelo sinkirr liyieu.
Wekeni nyavu zenu chini ndani ya pwani, ile mvua, ile samaki mliotaka.
Kake etejo ninye nchere, olokitok, lokitok, kitii ena kewarie nasho, nitarona king'urana enkewarie nasho,
Lakini wao walisema, mfalme, mwalimu, tumekesha usiku mzima na tumekaa usiku mzima,
metii osinkiri likinoto,
hakuna kitu tumepata, hatujapata hata samaki moja.
metii entoki nikinoto. Kake ore tenkaraki ilo rorei litejo,
Lakini kwa ajili ya neno lako, hii neno ambayo umesema leo,
ore ilo rorei litejo tena olong, ebaiki netii ng'ole enkewarie entoki torrono.
labda kulikuwa usiku na kitu mbaya, hata ukikucha baraka ikakuja.
Ore ake peekenyu nelotu emayianata. Ore ake peekenyu nelotu emayianata.
Ilipokuja baraka ikakuja.
Ore ake peekenyu nelotu eseriani.
Ilipokuja baraka ikakuja.
Ore ake peekenyu nelotu
Ilipokuja Haleluya.
Ilomon supati apa kulo laagira Yesu alikio.
Hii ni maneno matakatifu Yesu alikuwa ananena.
Ore ake peening Petero ina, ore ake peening ina, nejo ilo kitok kitekeshote yiok tenkewarie nasho, kake eitu kitum nyoo?
Petro aliposikia hivyo, akasema tumefanya kazi usiku mzima, lakini hatujapata chochote.
Kake ore amu itabawua taata, ore amu etabawua taata Enkai ena olong, ketabawua enkata tena olong, etabawua enkata piilepunyeki oldonyio Lolaitoriani, etabawua enkata pee kilepunyeki.
Lakini maana imefika leo, maana umefika leo, Mungu leo amefika, wakati leo imefika, Mungu amefika ili uinuliwe.
Ore ake peebau enkata Enkai, meeta oloibooyo.
Wakati wa Mungu ikifika, hakuna yeyote atakayepinga.
Metisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Eniking'or sii olewa ojo Medikoshe.
Tunampata mtumishi wa Mungu Mefiboshethi.
Etanang'ayieki apa ormaima.
Alikuwa ametupwa, maana yeye ni kiwete.
Ormaima mekure eidim ninye ataasisho.
Yeye ni kiwete, hawezi fanya chochote.
Kake eewuo Daudi.
Lakini Daudi akakuja akasema, ako wapi?
Nelotu nejo kore ae, kore apa ormarei le Yonathan,
Ako wapi? Ako wapi familia ya Jonathan?
kore apa ormarei le Yonathan.
Familia ya Jonathan iko wapi?
Nejokini metii likae,
Lakini akaambiwa hakuna yeyote.
metii likae.
Hakuna mtu yeyote.
Metelekua lekwa maima ambaye lotanang'ayieki.
Labda ule kiwete ambaye ametupwa.
Nejoki olaasani lenye,
Akamwambia mtumishi wake, enda umlete nikuonyeshe, wacha nimuonyeshe upendo.
shomo yau maitadua eseriani, shomo maitadua enyorrata. Ore peebau enetii orkitok, nejoki ilo kitok, kanyoo kijoki nanu ormaima?
Alipofika kwa mfalme, akamwambia mfalme, mimi unaniambia ni mkiwete?
Kake etiaka ninye nchere, ayieu naitodol enyorrata amu etabawua enkata.
Akamwambia kwamba nataka nikuonyeshe upendo, maana wakati imefika.
Ore ake peebau enkata, meeta oloibooyo.
Wakati itakapofika hakuna atakayepinga.
Nedumu Enkai olomena, nepik orkingi.
Mungu akamtukuza yule aliye kiwete, akamweka katika chombo cha mfalme.
Ore ake peebau enkata, neibelekeny Enkai orkuak, neibelekeny Enkai mazingira.
Wakati ikifika, Mungu akabadilisha wakati, Mungu akabadilisha yale mazingira.
Mesisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Tenebau enkata ai, meeta oloibooyo.
Wakati wa Mungu ikifika, hakuna yeyote atakayepinga.
Mijalisha ilarin aja aima, mijalisha ilapaitin aja aima, kake tenebau enkata Olaitoriani, meeta oloibooyo, meeta oloibooyo.
Haijalishi umekaa miaka mingapi, haijalishi umekaa miezi mingapi, lakini wakati wa Mungu ikifika, hakuna atakayepinga, hakuna atakayepinga.
Tayiolo akeyie ajo meeta oloibooyo.
Nataka kusema hakuna atakayepinga.
Tenelotu enkata Enkai, meeta oloibooyo.
Wakati wa Mungu ikifika, hakuna atakayepinga.
Mesisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Naa ina peetejo nchere, ntokito kitatashe tenkewarie nasho, kake eitu kitum toki.
Na ndio maana ikasema ya kwamba tumefanya kazi usiku mzima, lakini hatujapata chochote.
Kake ore amu etabawua iyie, ore amu itabawua, iting'o enyamali, iting'o emoyian, amu ore ake peelo Yesu atua ormarei,
Lakini maana umefika, maana umefika, shida imeisha, shida imeisha. Maana Yesu akija ndani ya familia, inaanza kubadilika.
niteru aibelekenya. Ore ake peelotu Yesu, niteru aibelekenya ormarei, niteru aibelekeny olee, niteru olee adumunye, amu etabawua enkata.
Yesu akikuja, familia inaanza kubadilika, inaanza kubadilisha mwanaume, mwanaume anaanza kuinuka, maana wakati imefika.
Neeku eji olapa tung'ani ele,
Ikasemekana huyu ni ule mtu,
oltung'ani apa lotii abori, kake ore peebau enkata, nibelekeny Enkai orkuak lino, nibelekeny Enkai mazingira ino.
huyu ni mtu aliye chini sana, lakini wakati ikifika, Mungu anabadilisha yale mazingira. Yesu anabadilisha mazingira yako.
Mesisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Amu etabawua Yesu.
Bwana Yesu amefika.
Ore ake peebau Yesu, nibelekeny orkuak, nibelekeny ormazingira nitii.
Yesu atakapofika, inabadilisha mtazamo, anabadilisha mazingira uliopo.
Mesisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore naa mikiyiolo Kimasai naleng, nemikiyiolo sii Kiswahili oleng, kake tunasukumana hivyo hivyo.
Maana hatujui Kimasai sana na hatujui Kiswahili sana. Kaikigira.
Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Kirumaa ake nejia.
Maana tutasukuma hivyo hivyo.
Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maitoodorrara amu maisi naitasheyie ntae oleng,
Hata penda sana maana hataki kuwachosha,
kake enkiti rishata ake.
lakini ni nafasi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maitadou siyie peno tenkaraki enkata.
Mtu dhaifu sana
Niter adoyio tiabori ajo, Yesu tung'uayieki nanu, amu maifaa nanu tembele oonkonyek inonok,
akaanza kushuka, akasema, Yesu niache mimi, maana mimi sistahili mbeleni kwako, maana mimi ni mtenda dhambi.
amu ara nanu olaasani loong'ot. Kake etiaka Yesu, itu nanu alotu tenkaraki lelo sidan,
Lakini Yesu akamwambia, maana wewe nimeona mambo mazuri, mimi sijakuja kwa wale wazuri, nimekuja juu ya wale wenye dhambi, nimeja kuwabadilisha.
itu nanu alotu tenkaraki lelo sidan, aewuo telelo torrok, aewuo paibelekeny, eewuo piibelekeny iyiook.
Amekuja ili atubadilishe.
Nejoki tung'uayieki ilo kitok,
Akamwambia, wewe wafalme, enda uniache, maana mimi ni mtu mwenye dhambi.
tung'uayieki amu ara olaasani loong'ot. Kake etiaka Yesu ninye nchere, iyie taata etegilaki telekua
Yesu akamwambia, Kuja kuinua wale walio chini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ore ake peelotu Yesu
Yesu alipokuja akambadilisha.
nibelekeny. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nejoki mokure kiji olarreshoni,
Wewe utaitwa tena mvuvi.
kake keji olarreshoni looltung'anak.
Wewe utakuwa mvuvi wa watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nibelekeny Enkai enkatini.
Yesu akabadilisha ile mazingira.
Ore ake peebau Enkai ormarei,
Yesu akifika katika familia anabadilisha kwa ile mwenendo.
nibelekeny Enkai enapa wueji netii. Ore apa etii abori,
Yesu wakati akiwa chini, Yesu akainua.
nilepunye Enkai. Ore taata lino otii abori,
Hata kama wewe niko chini,
ore taata otii abori, egira taata ailepu tele ari.
hata wewe ambaye uko chini, wakati wako iko juu.
Egira taata ailepu tele ari.
Wewe leo unaenda kuinuliwa.
Ore taata amu kintoki tenkirukoto.
Leo tunasema kwa imani.
Kigira taata aibonu emayianata.
Leo tunatabiri ubaraka.
Ore taata tele ari, olari lekireu siyiok ingarrin, olari lekilepunye, olari lekinyang'unye ntokitin sidan.
Leo kwa hii mwaka, leo ni mwaka wa baraka. Leo ni mwaka hata wewe uinuliwe. Leo ni wewe wakati wa kukuta mambo mazuri.
Metesi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Amu etabawua enkata.
Maana wakati imefika.
Ore ake peebau enkata, nibelekenya pooki toki.
Wakati ikifika, kila kitu inabadilika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kake ore oshi entoki natushuko yiok siadi,
Lakini kitu imeturudisha nyuma.
nitigila osiligi.
Tumeweka tumaini.
Kitigila yiok osiligi.
Tumevunja tumaini.
Ore ake piigil osiligi, ninter ashuko kurum, ninter ashuko kurum, ninter ashuko kurum.
Wakati ukivunja tumaini, utaanza kurudi nyuma. Unaanza kwenda nyuma. Unaanza kwenda nyuma.
Kake ntasho tosiligi.
Lakini simama kwa tumaini.
Ata arashu elotu mbaa sapukin, ata enelotu olameyu aikununye enikununye, ata eneye ntokitin neye pookin.
Hata kama mambo ni magumu, hata kama kiangazi imekuja, hata kama ng'ombe zako zimekufa zote, aibu, kila kitu chake imekufa, lakini hajakosa tumaini.
Ore aibu neye pooki toki, kake eitu egil, haijavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eitu egil tau.
Hajavunjika moyo.
Ore ake peebau enkata, nitoki amayian alang enapa kata.
Wakati ilipofika, akambariki zaidi ya ile baraka.
Nitoki amayian alang enapa kata.
Akapata baraka zaidi ya ile alikuwa nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amu etabawua enkata.
Maana wakati imefika.
Etabawua enkata.
Wakati imefika.
Ore ake peemigil osiligi,
Wakati kama hujavunja tumaini, wakati ikifika inainuliwa, inainuka.
ore ake peebau enkata, nilepunye. Nilep. Nilep enkisiayiare.
Huduma inainuka.
Ore taata tele ari, tiaki Enkai milepunye enkisiayiare.
Kwa mwaka huu mwambie Mungu ainue huduma yako.
Tiaki Enkai nchooki olakira lenkisiayiare.
Mwambie Mungu nipatie nyota ya huduma.
Tiaki Enkai nchooki olakira laas esiai. Tiaki nchooki omom tena wueji nikitii.
Mwambie Mungu nipatie nyota ya mwambie nipatie kibali kwa mji huu.
Ore taata tele ari naa olari lemayianata, olari lekinap imbaa sapukin, olari lekilepunye.
Kwa hii mwaka ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa kuona mambo makubwa. Ni mwaka wa kuinuliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Enyor oloirirua omenyor. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akipenda asipende,
Enyor
lazima tutainuka.
lazima pekilep.
Usiku wa Mungu ikifika, hakuna anayepinga, hakuna atakayepinga, kwa sababu uwepo wa Mungu imeshuka
Tenebau enkata Enkai, metii oltung'ani oibooyo. Metii oltung'ani oibooyo. Amu etii empiris Enkai natadowuo, nemetii oltung'ani loibooyo.
na hakuna anayetuzuia. Na alisema akifungua hakuna atakayefunga, na nikifunga hakuna atakayefungua.
Netejo tenabolu, nemetii oloiken. Naa tenaiken, nemetii olobol.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa kupokea, na ndio maana akamwambia kwamba wakati imefika, hautaitwa tena mvuvi,
Enkata niking'amu. Naa ina peetejo nchere etabawua enkata mekintokini aikata ajo
lakini utaitwa mbatizaji.
ekipuoi aajo olarreshoni looltung'anak.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu amefika.
Amen. Amu etabawua Enkai.
Mungu anapofika katika familia, naanza kubadilika, mambo inaanza kubadilika, mambo zinaanza kubadilika, inaanza kusema ya kwamba je, huyu mtu amefanya nini?
Tenebau Enkai atua ormarei, niter aibelekenya, niter ntokitin aibelekenya, niter ntokitin aibelekenya. Niteri aajo nchere kanyoo etaasa ele tung'ani?
Kumbe Mungu ndiye amefika.
Kumbe enkata Enkai natabawua.
Kwani Mungu hana mali?
Amu amaa toi meeta Enkai mali?
Si Mungu ako na mali?
Emeeta Enkai mali?
Si Mungu ako na baraka?
Emeeta Enkai mayianat?
Lakini watu wa sasa hivi, unapobarikiwa unachukiwa, na unapofia kukosa unachukiwa.
Kake ore iltung'anak lena rishata, ore tenikimayiani nekimbayuni, naa enilau nekimbayuni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu ukifika, hakuna atakayezuia.
Tenebau enkata Enkai, metii oloibooyo.
Hata kama mimi nakuchukia vipi, hata kama mimi nakuchukia, lakini baraka yako ikifika zitazuia.
Ata tenaiba nanu, ata tenaiba nanu, kake tenebau mayianat inonok, mekibooyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome katika kitabu cha Ufalme. Entoning'o ororei lolaitoriani. Inji ejo Olaitoriani. Ore taisere toosaai toorishat nimirimiri tentemet empirbil endapa.
Enkurma napuyapui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tenkaraki taa Kimasai nagol. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ore apa tenewueji nekidol osinka lenkai.
Hapa tunaona mtumishi wa Mungu.
Enkirukoto taata kigira aimaki.
Tunaongea juu ya imani.
Kiimakita nai enkata.
Tuliongea juu ya wakati.
Kake ore tenakata naa enkirukoto kigira aimaki.
Lakini sasa tunazungumzia, tunaongea juu ya imani.
Entoki naas enkirukoto. Entoki naas enkirukoto.
Kitu imani itafanya.
Nejoki Elisha iltung'anak, sikizeni hii.
Elisha akawaambia watu, yani ni wonde.
Enining'o ororei lolaitoriani.
Sikiza neno la Mungu.
Amu ore taisere toosai nijo kuna,
Maana kesho masaa kama haya
ekimbir entemeta empirbil napuyapui, enkurma napuyapui.
tutaenda kuuza unga kwa shekeli.
Amu etabawua enkata.
Maana wakati imefika.
Metaa Yesu oleng.
Amen.
Haya, soma katika hiyo tu mstari wa pili.
Wakati mtumishi wa Mungu akizungumza yale maneno mazuri,
Nejoki olopeny arashu olaitashekinoni lenjore,
mfalme akamwambia,
midimayu ena ata tenaa kebol Enkai dirishani le shumata.
hili halitawezekana hata kama Mungu atafungua milango, madirisha za mbinguni.
Midimayu ena.
Hili halitawezekana.
Kake etiaka osinka lenkai inji, ore taisere tekuna saai nekinya endaa nikiraposho, kake idol iyie kake minya iyie.
Lakini Elisha akamwambia, lakini kesho masaa haya tunaenda kula na kushiba, lakini wewe utaona lakini hautakula.
Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Meshomo sii orkeri liong'uan tenkaraki etii apa ilewa loota nkeeya orbolot.
Kulikuwa na watu walikuwa na ugonjwa wa ukoma.
Amu eyieu Enkai nitodolu kewon.
Maana Mungu anataka kujionyesha.
Ore apa lelo tung'anak oota nkeeya orbolot nitenkai tormarei,
Wale watu waliokuwa na ukoma walikuwa wametengwa kwa familia,
nepiki boo enkanasa.
walikuwa wanawekwa nje ya mji.
Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Nejo kulo lewa nchere, tenikijing atua ena anasa netii sii ina olameyu, naa enikitoni ake sii tene nekiya ake sii tenewueji.
Wale wanaume wakasema ya kwamba hata tukiingia katika mji huu, hata hapa pia kuna njaa, na tukikaa pia hapa na bado tutakufa.
Enyitoto maape.
Amkeni twende,
Maape enkop enakop napoitoi.
wacha twendeni ile mji ambaye watu wanaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ore ake pees ina, ore ake pees ina, nedol nening'i toltoilo sapuk, nedoli ajo iltung'anak oetuo toontokitin sapukin,
Walipofanya hivyo, walisikia kwa sauti kuu, wakaona watu wamekuja na mambo makubwa.
nedoli ajo keetuo toombartan sapukin, naa iltung'anak taa ake iltung'anak oong'uan.
Waliona wamekuja kwa mambo, walikuwa ni watu wanne,
Kake etadua lekwa mfalme lenkae wueji ajo,
lakini maadui wameona ya kwamba
nedoli ajo eetuo iltung'anak kumok.
imekuja kikosi ya watu wengi.
Ishoo taa Enkai engolon.
Maana Mungu ana nguvu.
Eyieu Enkai nitodolu kewon.
Mungu anataka kujidhihirisha.
Mesisi Yesu oleng. Ore ake peening'u lelo tung'anak lenkop e Shamu, nejo ibung'anate iltung'anak kumok,
Amen. Watu wa Shamu waliposikia, walikasema watu wengi wamekuja, falme wengi wamekuja ili waje watu angamize.
ibung'ate ifalmeni kumok, peeponu aidip iyiook. Emakwata amu etabawua, etabautua iltung'anak, neetuo taa iltung'anak oong'uan.
Wacheni tukimbie, maana wamekuja, watu wengi wamekuja, na ni watu wanne.
Ore kulo tung'anak oong'uan neeta nkeeya orbolot.
Na watu wanne walikuwa wana ukoma.
Eyieu Enkai nitodolu kewon.
Mungu anataka kujidhihirisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eyieu Enkai nitodolu kewon.
Yesu anataka kujidhihirisha.
Aidipita taa ajito, ore ake peebau enkata Enkai, meeta oloibooyo, metii oloibooyo, metii oloibooyo.
Tunamaliza tukisema wakati wa Mungu ikifika, hakuna atakayepinga. Hakuna atakayepinga. Hakuna atakayepinga.
Ore ake peedoli lelo lewa, ilewa taa oomoyiaa,
Walipomwona wale wanaume, ni wale watu wenye ukoma, Mungu akawapatia nguvu.
nisho Enkai engolon, nisho Enkai engolon.
Mungu akawapatia nguvu.
Ilewa taa laiterretuo ajo mebaa nyoo kulo,
Ni watu ambaye wametengwa wakasemekana si watu, hawa si kitu,
midimayu pees kulo tung'anak entoki e maana.
hawawezi fanya chochote.
Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Miidim ataas entoki e maana, kake eewuo Enkai aidhihirisha kewon, eewuo Enkai aitodolu kewon.
Hawawezi fanya chochote ya maana, lakini Mungu amejidhihirisha. Mungu amejionyesha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitodolu Enkai tentoki nijo ina,
Mungu akajionyesha kwa mambo kama hayo.
niter aakwet,
Watu wakaanza kukimbia.
niter aakwet, ning'ua nkurman, ning'ua ntokitin sapukin, niter aakwet amu etejoito nchere eetuo nkiroreni sapukin,
Watu wakaanza kukimbia. Wakaacha vyakula. Wakaacha vitu makubwa. Wakaanza kukimbia. Maana wamesema ya kwamba maana watu wengi wamekuja, lakini ni wanaume wanne.
kake ilewa oong'uan. Amu nitaduaya Enkai kewon ena ng'ole toki natejo osinka lenkai.
Maana Mungu anataka kujionyesha kwa ile mtumishi wa Mungu amenena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nelotu enkata Enkai, meeta oloibooyo.
Wakati wa Mungu ikifika, hakuna atakayepinga.
Ore lelo tung'anak oong'uan ninche itaasa Enkai, ninche itodolunye Enkai kewon.
Wale watu wanne ndio Mungu amewafanyia naye kazi. Mungu ndiye amedhihirisha wale watu ambao ni dhaifu.
Oltung'ani menati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Netaa usidharau mtu,
Kwa hivyo usidharau mtu. Mimi anaona usidharau mtu yeyote.
mimenaa ake oltung'ani, amu idim Enkai ataasishore pooki ng'ae.
Maana Mungu anaweza tumia mtu yeyote.
Ore apa lelo tung'anak oong'uan naa iltung'anak oota nkeeya orbolot, kake eitu itodoli ina.
Wale watu wanne ni watu walikuwa na ukoma, Lakini Mungu hakuona hilo.
Mitu edol Enkai ina.
Mungu hakuona hilo.
Ning'asia ninye ena kirorie pookin e Shamu.
Ile ufalme wote wa Shamu wakashangaa.
Niirut aajo kakwa kulo tung'anak kumok inji?
Wakashangaa kusema, hawa watu wengi hivi wametoka wapi?
Naa iltung'anak oong'uan.
Ni watu wanne.
Kake etaduaki neji imbartan.
Lakini waliona wakaona ni mafarasi.
Nedoli ajo eetuo irparasini.
Wakaona farasi imefika.
Amu etabawua enkata Enkai.
Maana wakati wa Mungu imefika.
Maitasheto tenkarna Olaitoriani.
Tusimame katika jina la Yesu.
Naitarashe.